Jina la Fine Boy NEDY lilitokea wapi?
Jina la Fine Boy niliweza kupatiwa na watu, na nakumbuka mtu ambaye alinisisitiza sana niweze kulitumia kwa sababu linaweza kunifit na lina sound vizuri pia. Nakumbuka alikuwa ni Juma Jux. Tulivyokuwa South Africa tunashoot video ya Kinoma Noma, which since that day nikaweza kuliwekea nguvu kuhakikisha kwamba naweza kufocus na kuona linazalisha kitu gani. And ukiangalia sikuwa chini ya record label yoyote wala management yoyote, nikaanza na Fine Boy Music, lakini pia baadaye ikaja Fine Boy Donuts na sasa hivi tuko na Fine Boy Store, which tayari pia Fine Boy ni jina ambalo nimeshalisajili, ni AKA ambayo mashabiki pia wameipenda, wamevutiwa nayo na imeweza kufit kwenye engo zote.
Hakuna noma, wasanii wengi wanajisahau kidogo kwenye kuwekeza extra na kazi yao ya muziki so far, na inafika time muziki unapokuwa uendi wanalia sana. Hiyo idea ya kuja na vitu ambavyo vinakuingizia mkwanja nje ilitoka kwako au management? Na so far nataka kujua inakulipa kiasi gani?
Idea siku zote zinatoka sehemu tofauti. For example, naweza kuwa nao mimi nikashare na management, lakini pia management wanaweza wakashare na mimi ili mradi tengeneze kitu kizuri na hatimaye kila mmoja aweze kukiona. And Fine Boy Store ilitoka kwangu nikashirikiana na watu wengine, management kuwapa mawazo. Fine Boy Donuts hivyo hivyo, lakini Fine Boy Music ndo timu yenyewe ambayo tunafanya kazi kwa pamoja, and so far namshukuru Mungu. Biashara ni biashara, always inalipa, ina changamoto lakini ni biashara.
Umetoka kwenye, of course kila mmoja anakuwa anasaidiwa kwenye kufika sehemu. So far unaelezea kwamba Fine Boy ina deal na masuala ya muziki na nini, tutegemee kuwasajili baadhi ya wasanii iwe kama record label ambayo itakuwa na support wasanii wengine na vipaji vingi ambavyo viko mtaani, na unaelewa wanahitaji support kubwa.
I can't lie to you, kwa sasa hivi siwezi kudanganya watu, lakini huko mbeleni inshallah naweza kufanya pia hivyo. Tuombe Mungu mashabiki waendelee kusupport ili Fine Boy Music iweze kukua kwa ukubwa zaidi, and after that nafikiri support ni lazima, kwa sababu mimi pia nilisapotiwa and I need to support watu wengine wenye vipaji mitaani and all that.
NEDY anaimba lakini mwanzo alikuwa anacheza. Game ya uchezaji ni kwamba hailipi kivile, au ilikuwa ndoto yako ya pili pia kuja kuwa msanii ambaye unaimba?
The good thing ni kwamba tayari mimi niko ndani ya dance. Show yangu haiwezi kufanyika bila dance. Muziki wangu hauwezi kuwa bila dance. Yani hata kama itakosa ni kidogo sana. Kwa hiyo combination ambayo iko ni muziki na dance. Dance na muziki ni kitu kile kile. Nimetoka huku na kuingia huku, lakini sijaacha kitu kimoja wala sijaacha chochote. So inanisaidia kwenye kazi zangu, inanisaidia kwenye performance, inanisaidia kwenye videos, lakini pia inanitambulisha na kuniweka tofauti kwamba NEDY Music ni msanii ambaye anaweza kuimba na kucheza, tofauti na mwingine ambaye anaweza kuimba, lakini pia mwingine anaweza akaiwa anaimba na kupiga piano, anaimba anapiga gita. Kwa hiyo ni utofauti ambao unatokea, which is good.
Usha kujitambulisha kwamba wewe ni Mpemba mmoja, hiyo ina maana gani kwenye career yako ya muziki?
Hii ina nafasi kubwa sana kwa sababu zamani walikuwa kila mtu anajisifia na anapotoka, lakini kuna watu wengi walikuwa hawajisifii na kutokea Zanzibar. Walikuwa wanajihisi kama wakiitwa Wapemba ni kama watu fulani tofauti. Kwa hiyo kwangu niliipokea na kusema I'll do this ili kila mmoja awe proud na kule ambapo anatokea, kwa sababu wanasemaga jasiri haachi asili. Kwa hiyo kwangu mimi kujiita Mpemba mmoja, kwanza ni kuaminisha watu wanatakiwa kuwa proud na kwao, lakini pia niko proud na kwetu 100%.
Ziko story wanasema kwamba NEDY ndo anatuna mabawa sasa pale, anajiona yeye namba moja, msanii pekee ambaye anapeperusha bendera kutokea Zanzibar.
Nafikiri AKA ni AKA. Tunao masimba, tunao machui, tunao sijui mamamba, wasanii tofauti tofauti, kila mtu anajiita hivyo. Nataka kuniambia yeye ndo anajiona namba 1 ama namba 5 ama namba 10. AKA inabaki kuwa AKA. Kila msanii anaweza kufanya kazi na akawa kwenye namba yake ambayo anastahili. Mimi simaanishi ni namba 1 wala ni namba 2 wala 3. Naamini kila mmoja ana uwezo wake. Zanzibar ina wasanii wengi na kila mmoja anaweza kufanya kizuri na kila sifa akapatiwa. Keki ni kubwa, kila mtu anaweza kukata kipande chake na akala na bado ikaendelea kuwepo.
Kwa nini unafikiri kwa nini Zanzibar tuoni idadi kubwa ya wasanii kama ambavyo wanatoka huku bara?
Nafikiri ambacho mimi nakiombaga mara nyingi ni kwamba mkimsikia msanii mchanga ametoka Zanzibar mumpe support 100% ili Aweze kufanikisha, aweze kusikika na watu wengine wengi, lakini vipaji vipyo na inshallah wataweza kusikika tu.
Nedy akisikia maneno ya kukatishwa tamaa huwa anafanya nini kwenye maisha yake?
Yani hakunaga hilo neno hata moja kwangu. Yani nishapitia miaka mitatu, for example now ni 7 days tangu niwe kwenye music industry. Kwa hiyo huenda 2012 na 10 na 11, yeah, it was hard to me. Yani ilikuwa maneno mengi mabaya, kukatishwa tamaa, nilikuwa nishataka hadi ku lose hope, lakini kama nimeweza kuvuka kule, sasa hivi ni ngumu sana kunikatisha tamaa.
Ni kitu gani ambacho kilikugusa zaidi kwenye eneo hilo?
Na
Au ni maneno gani ambayo uliwahi kuambiwa ukaona ai, mbona noma tena?
familia ilikuwa haitaki nifanye music, mamangu alikuwa hataki pia, kwa sababu aliona ni uhuni na ni sifa mbaya kwa familia. Lakini all in all, familia zote ambazo zinatuangalia wakati huu, muziki ni biashara kama biashara nyingine, mabadiliko yanatokea. Future ni ambayo anaitengeneza mtu, lakini pia hofu ya Mungu ni ipo ndani ya mtu. Kwa hiyo vijana wasapotiwe, familia isapoti pia vijana, naamini kila kitu kinawezekana.
Nedy inaonekana ana siri kubwa sana, na Nedy pia hapendi kuulizwa kuhusu mambo yake yaliyotokea na Ommy Dimpoz, na hatujawahi kukusikia ukizungumza chochote kile kibaya kutoka kwake. Tunaelewa ni msanii ambaye amekusupport sana, lakini nje ya game kama mafans na wadau wa muziki hawaoni ukaribu wenu kama ilivyokuwa before.
Kwa mashabiki wanataka niongelee kitu kibaya ama hamna?
Unajua watu wana ball Nedy, we mwanangu, sawa umenisupport.
The thing, okay, the thing ni kwamba hakuna kitu kibaya Ommy ambacho amenifanyia. Zaidi amenifanyia vizuri ambavyo vimeweza kunitambulisha, ndio maana hadi leo una kumbukumbu ya kwamba alomsupport Nedy alikuwa ni Ommy Dimpoz. Always niko proud, always namheshimu, atabaki kuwa brother miaka yote. Kutokuwa karibu, kuwa karibu haina maana tofauti kabisa. Upendo wangu ni 100%. Naamini hata yeye yuko proud na level ambayo nafika na naendelea kujitahidi nifike.
Unazikwepa vipi hizi migongano ya wasanii kama ambavyo tunaona sasa hivi kwenye industry? Ukiwa side A, side B hawakukubali, lakini wewe unaweza kusurvive.
Mi siko kwenye side yoyote, ndio maana unanikuta sitengenezi utimu, sitengenezi ukabila, sitengenezi chochote. Mi nafanya mziki kwa ajili ya watu wote and sijawahi kutaka hivyo kwa sababu mi si mjivuni. Yani kitu ujivuni sikipendi. Kwa hiyo naamini watanisupport kwa mziki wangu, watanisupport kwa kile ambacho nakifanya, na wataamini kwamba sifanyi tu kwa ajili ya kutaka nataka sifa, ila nafanya kwa sababu ni maisha yangu, mziki uko ndani yangu, so wanatakiwa wanisupport.
Tumalize na hili. Umekuja na Fine Boy, tunaona kuna nguo pale na nini unauza. Jux ameanza mchongo kitambo na kwenye maeneo mengi sana unamtaja Jux kwa uzuri. Amekuinspire kiasi gani kwenye eneo hili?
Ndoto za nguo halikuwa linatoka kwa Jux, lakini pia naweza kusema na appreciate kwa sababu ameanza before mimi, na hata hivyo South Africa pia aliwahi kuniambia swala sio wewe kuja na kitu kama nilichokuwa nacho mimi, unaweza kuja na tofauti, lakini Fine Boy kikaweza kufit. Kwa hiyo Fine Boy imeweza kusaidiwa mawazo na watu wengi, hata yeye pia I really appreciate brother, ameweza kuniongeza kichwani kitu ambacho leo hii kinafanyika.